Matumizi ya dawa za kupunguza maumivu jamii ya Diclofenac na kumeza dawa mbalimbali pasipo kupata ushauri wa daktari ni moja ya sababu ya kuharibu figo. Akizungumza na Mwananchi Digital, mkuu wa kitengo cha figo na daktari bingwa wa magonjwa hayo Muhimbili, Jaqueline Shoo, amesema asilimia kubwa ya wagonjwa wanaopata maradhi hayo wamekuwa wakiugua kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya moyo na maradhi mengine yanayofanya wanywe dawa za maisha.
Wagonjwa tunaowapata wengi wote ni wa kike na wa kiume, lakini magonjwa makubwa ambayo yanakuta yanasababisha wao wafikie hatua hii ya kuhitaji kusafisha damu zao, yani hemodialysis, ni magonjwa ya sukari, yani ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, magonjwa ya ndani ya figo tunasema glomerulonephritis, na magonjwa mengine kwa mfano kuziba kwa njia ya mkojo yanayosababishwa na tezi dume, kwa mfano saratani za tezi dume, magonjwa ya njia za mkojo yanayosababishwa na saratani kwenye njia ya uzazi, magonjwa ambayo yanasababisha figo kufeli kwa kutokana na pengine matumizi ya mitishamba, dawa ambazo zinatumika bila viwango, au madawa ambayo ni ya matibabu kwa maumivu yametumika kwa muda mrefu na yakasababisha maumivu ya figo na hatimaye ugonjwa sugu wa figo ambao ni tunaita kwa mfano hizi dawa za maumivu za diclofenac, dawa kama hizo.
Imeelezwa kuwa wanaotumia dawa za maisha hasa wanaougua kisukari, moyo, shinikizo la damu na magonjwa mengine wapo hatarini kupata maradhi ya figo. Hata hivyo, wataalamu wameonya. Kwa hospitali ya taifa Muhimbili pekee, zaidi ya wagonjwa 1300 wanatibiwa katika kliniki za figo na wagonjwa 176 wakisafishwa damu kila mwezi, huku serikali ikiwa imepeleka zaidi ya wagonjwa 160 kubadilishwa figo nje ya nchi kwa mwaka 2013 2016. Dr. Shoo amesema matibabu ya figo ni gharama na Watanzania wengi wanahudumiwa kwa kadi za bima za afya. Kwa ambao hawana utaratibu unaotumika kuwapeleka ustawi wa jamii, wanatibiwa baada ya kupunguziwa gharama, kwani lazima wachangie. Amesema kitengo kipya cha figo kwa sasa kimekamilika na wameshahamia jengo mpya ambalo ni kubwa lenye uwezo wa kupokea wagonjwa wengi tofauti, ikiwamo wale wenye maambukizi.
Ni matibabu ambayo ni ya daraja la juu zaidi na ndio ambayo yanapendekezwa kwa wagonjwa sugu wa figo, kwa sababu inampa mgonjwa unafuu zaidi na kujisikia vizuri zaidi, na pia mgonjwa ile tofauti na kwamba anakuwa kwenye dialysis kila mara tatu kwa wiki, masaa 4 kila anapoenda dialysis. Kwa hiyo akishapandikizwa tunategemea kwamba atakuwa na afya nzuri, atakuwa hana haja ya kwenda dialysis, atatumia dawa zake zile za maisha, atarudi kazini, ataweza kuwa ni mtu mzalishaji.
Hata hivyo, Dr. Shoo ameelezea jinsi mashine hiyo inavyofanya kazi.
Hiyo kwa mgonjwa ambaye amefika daraja la 5, tumeconfirm kwamba ana ugonjwa sugu wa figo na katika vipimo vyetu inaonekana kwamba anaweza kupatiwa figo, basi huyu tutamshauri. Huwa tuna kitu tunaita mikutano ya familia, ataleta familia yake, tutaongea na familia kuhusu umuhimu wa upandikizaji figo katika maisha ya mgonjwa wao. Alafu tukishawaelezea pale maana ya upandikizaji figo, nini kinahitajika, nani anatakiwa awe mchangiaji figo, huwa tunaiacha familia ipate muda wa kwenda kujadili ili kuona nani katika wale ndugu atakuwa tayari kumchangia ndugu yao.
Mkuu wa kitengo cha uchujaji damu kupitia figo bandia, Judith Mwaipopo, amesema Muhimbili ilianza kutoa huduma hiyo Mei mwaka 2011 wakihudumia wagonjwa watano wakiwa na mashine 7. Mpaka kufikia mwaka 2014 waliongezewa mashine kufikia 10 na kutoa huduma kwa wagonjwa 30.
Baadaye tena tukawa tunaendelea, kwa sababu hiki ni sehemu ya serikali ambako wagonjwa wanakuja kwa wingi na hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo huduma kukawa na ongezeko kubwa sana la wagonjwa kupita uwezo wetu. Serikali ikakaa tena chini ikaamua kupanua huduma hizi kwa kiwango cha kikubwa zaidi. Kama unavyoona sasa hivi huduma zimepanuka, tuna mashine 42 ambapo 34 zinafanya kazi kwa wakati huu na hizo saba zingine bado ziko Kidogo, kwa sababu tumezitenga 5 ni kwa ajili ya wagonjwa ambao watakuwa na maambukizi na 3 kwa ajili ya wagonjwa wale labda kama viongozi na nini, tumeziweka hivyo. Kwa sasa hivi tunahudumia wagonjwa 174, ambapo kwa wiki mara nyingi tunaongeza wagonjwa 5, 6, tukipungua sana 4 kwa siku.